Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Okay, we all good na kupitia Special 4U TV, story ni mingi sana as you know, na kubwa zaidi tunachokizungumzia hapa ni kuhusiana na issue ya Rais William Ruto kuweza kuchukua ndege ya kifahari yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 1.5 ambayo ni sawasawa na Kenya shillings milioni 200, ambapo watu wengi wamelizungumzia hilo na kutokana na vyombo vya habari vya kimataifa kuweza kulizungumzia pia, nami nikasema mimi ni nani nisiweze kulileta hapa, maana video ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii. Kwa nini Rais William Ruto ameweza kuchukua ndege ya kifahari ikimbeba yeye pamoja na baadhi ya watu mawaziri pamoja na baadhi ya macomedians pamoja na mkewe mpaka katika jiji la Atlanta, Georgia, kuweza kufika huko kupokelewa. Lakini lengo kubwa si hilo, lengo ni kuweza kukutana na rais wa Marekani Joe Biden. Hicho ndicho kitu kikubwa huko kote, kupitia kwa kina Tyler wapi kote ni kupita tu, lakini lengo ni kukutana na rais wa Marekani. Lakini kubwa zaidi ambalo limewashika sana wa Kenya ni kuhusiana na thamani ya ndege hiyo, lakini kwa nini ameamua kutumia ndege ya kifahari kiasi hicho mpaka kuweza kufika huko? Je, anatumia pesa zake binafsi ama ni pesa za serikali? Je, kodi inayolipwa ambapo inasemekana Kenya hakuna pesa, Kenya inabidi Wakenya ndio wachange pesa, so taksi ambazo zinalipwa, je, ndizo zitakazotumika kwenye ndege hiyo kulipia hizo?
President William Ruto, who is on a state visit to the US. It's the first state visit by a Kenyan president in over 2 decades, the first since 2003. It's also the first time in 16 years that an African leader is on a US state visit. So it is quite significant, but that's not what it's making news for. President Ruto is being slammed, not because he's in the US, but because of how he chose to get there. He decided to fly in a luxury jet. He chartered a Boeing 737-700 business jet from an Emirati company, the Royal Jet Group. He hired it for about 200 million Kenyan shillings. That's 1.5 million US dollars. Ruto pulled out all the stops. He brought along an entourage of more than 30 people, which includes a famous Kenyan comedian. Everyone traveled to the US in style on the Kenyan taxpayers' dime, and this, more than anything else, has triggered the backlash. Now, some of you may wonder, what is the big deal here? After all, world leaders travel all the time. It's part of the job description. They need to travel to build relations and to negotiate trade deals. In the long run, the trip should more than pay for itself. And all of this may be true, and it's exactly what Ruto is using as his defense. But that has not helped quell public anger. Why? Because of Ruto's policies. He's been tough on Kenyan taxpayers. He became president in 2022 and he has been increasing taxes ever since. Ruto has increased the tax rate on salaries. He has doubled the sales tax on fuel. He has introduced a housing levy, a hospital insurance levy, and a turnover tax on small businesses. If it moves, Ruto taxes it. All in the name of fiscal responsibility. Kenya has a mountain of national debt. It was rather worth over $51 billion as of last December. Ruto had pledged to fix this. That is why he keeps raising taxes. And obviously, this is not a popular move. It puts an added burden on Kenyan citizens who are already struggling with the cost of living crisis and the rising cost of essential food items. In this situation, imagine hearing that your president is flying around in an Emirati jet. The same president who's been raising your taxes, who's been preaching austerity. That same president is taking more than 30 people, including a comedian, to the US. So you can see why the Kenyan people are angry. And this is not the first time, apparently. A few months ago, Ruto was dubbed Kenya's flying president. He has been on more than 50 foreign trips since he took office in 2022, more than 3 every month on average. In the year up to July 2023, He'd spent about 9.2 million US dollars on travel, both domestic and international, 9.2 million. Now, this latest US trip alone will cost Kenya $1.5 million. For all the talk about austerity, Ruto's expenses just seem to be growing. So to calm the public down, he needs to have something to show for all of this, which is why this US trip needs to bear fruit. Ruto will have his official meeting with Joe Biden tomorrow. They're supposed to discuss a number of issues ranging from troop deployments in Haiti to extending a free trade agreement. Kenya's trade minister says that they have prepared more than 30 bankable projects. They're worth over $20 billion. Ruto will pitch these to American investors. If he can land a big deal, people may forget about the luxury jet. If not, he could be in trouble.
Hicho ndicho kilicho happen na hivyo ndivyo wanavyozungumza sasa mataifa mengine huko kutokana na kile ambacho kimefanyika. Even hata huko huko US wanazungumza kuhusiana na kile ambacho yeye ameweza kukifanya. Sasa ni fahari kutumia ndege ya kifahari kwenda nayo huko, ama ilikuwaje mpaka akaamua kufanya kitu kama hicho hapo? Je, hizo 1.5 zingetumika kwenye mambo mengine zisingesaidia Kenya? Kwa sababu gharama ya mafuta at least imeshuka, lakini 150 hapo iko juu. Ukiangalia vitu vingi tu, na tax ameweza kusema kwamba yeye mwenyewe kwa mdomo wake ameweza kusema kwamba mpaka anatoka madarakani atahakikisha tax imepanda. Ni wachache sana ambao wapo wanaishi vizuri bila kulalamika. Uweze kupita kwa barabara usipate hata mtu mmoja Mkenya asicomplain kuhusiana na hii maisha, huyu rais, huyu waziri, yani mambo yamekuwa ni kama hayo. Je, unadhani pesa hiyo kama angetumia jeti ya Kenya, jeti ya rais ambayo angetumia kwenda nayo huko isingefaa? Sasa maybe kutokana na watu waliowatumia, yani kutokana na watu waliokwenda nao wengi, ikashindana kubeba ndege ya rais ile, isingetosha, watu ni wengi na vitu ni vingi, ikabidi atumie ndege hiyo ya kifahari. Je, ni Wakenya watalipia ama ni pesa zake za mfukoni? Weka komenti yako hapo chini. Mimi sina mengi, jina langu Jack Special. Sisi tunashangaa, lakini hata mataifa mengine wanashangaa pia. Why?